Kwa muda mrefu jamii ya Wapokot imedumisha mila na tamaduni zao ambazo zimeendelea vizazi tofauti tangu jadi. Mojawapo ya tamaduni zinazoendelea kuenziwa ni utoaji wa majina pindi mtoto anapozaliwa. Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi amezamia historia ya jamii hii na anatuarifu kwenye taarifa ifuatayo.
Katika eneo la Litiei kando kando mwa mji wa Kapenguria, tunakutana na mzee William Lopetakou. Ni mmoja wa wanahistoria wa jamii ya Wapokot. Natangamana naye ili kujua mengi kuhusu jamii hii. Na hapa tunaanza na chimbuko la jamii hii ya Wapokot.
Walitoka kwanza Egypt, ndio walikuja polepole wakafika Ethiopian Highlands, ndio wakakuja wakaingia na mlango ya Simba, ndio waliingia hapa.
Tangu miaka hiyo, jamii hii imekuwa ikiandaa sherehe za kuwapa majina watoto. Na je, ni nini huzingatiwa kabla ya kumpa mtoto jina na maana ya baadhi ya majina hayo?
Kuna mifano mingi ya majina, yani majina hutokezea na events zile zinafanyika. Akizaliwa wakati wa mvua anaitwa Cherop kama ni msichana, Krop kama ni mfulana, na akizaliwa usiku naitwa Chenangat au Mnangat kama ni mfulana. Wengine nasaidiwa Chepkemoi alau au Kemoi. Hiyo majina ni ya usiku, na yale asubuhi ni Chepkorir au Yego au Chepyeko. Namna hiyo majina haya huwa inafuatana na events zile zinafanyika. Na kuna majina mengine special ambaye hufanyika wakati mtoto anazaliwa na shida. Tuseme mtoto akizimia kwa mfano, ndio anaitwa Musto kwa sababu alizimia wakati alizaliwa.
Kulingana na mzee Lopetakou, ni rahisi kutambua iwapo jina lililopewa mtoto si sahihi.
Iko kwa Pokot kwa sababu mtoto akilia akiwa na shida nyingi, akilialia, wanatengeneza tambigo, wanaleta honey wine, alafu wanaita ile wazee ya zamani. Kuna kitu special ambayo inatengenezwa kuuliza nani huyu inasumbua huyu mtoto? Ni mzee fulani, kama ni wewe ndio hiyo pombe yako kunywa. So hiyo ni tambiko ambaye ni ya kutuliza ile spirit isisumbue mtoto, ile ya babu yake peke yake, lakini asiposumbuka hakuna maneno.
Yote 9, 10, si rahisi kwa wenyewe kwa wenyewe kuuana. Hii ni kutokana na tambiko lijulikanalo kama lapai iliyowekwa na wazee, na adhabu ikiwa kukusanya ng'ombe wote wa familia au watu wenye uhusiano na aliyeua mwenzake.
Ili kuhifadhi mila na tamaduni ya jamii tofauti katika taifa hili, Mzee William Lopetakou anapendekeza serikali za kaunti zitenge siku na maeneo ya kuhifadhi mila hizo. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.